Kwani shemeji unaelekea wapi?
Naelekea sokoni.
Kama hutojali panda basi nikupe lifti, manake na mimi naelekea maeneo hayo hayo.
Asante, nitashukuru kwa lifti. Shemeji, kwani hili gari ni lako?
Ndio ni langu, nilijimeki mpaka nikanunua hili, na sina hili tu, nina gari kama mbili hivi, nyingine nimempa anaendesha rafiki yangu.
Wow, shemeji, kumbe wenzetu mnaishi maisha mazuri tu. Na wifi ya jambo?
Sina mimi, si unajua tena nyinyi wanawake mnavyozingua, nimeamua tu niishi mwenyewe, labda wangu bado hajazaliwa.
Shemeji, lakini hapo si unamaanisha unataka kuoa mtoto?
Ninachokijua mimi wanawake wanakuwa haraka, kwa hiyo hata anayezaliwa leo huenda mimi nikaja kumuoa.
Hivi bado umepanga kule kule ulikopanga zamani?
Hapana shemeji yangu, namshukuru Mungu ninaishi kwangu, nimejenga bwana shemeji.
Shemeji, una hela nyingi sana eti eh? Basi nipe hata ajira shemeji.
Shemeji, kwani Jairos yuko wapi? Jairos yule si ni mtu wa mishemishe yule?
Shemeji, we acha tu, maisha tunayoishi unaweza ukatoa hata machozi. Wenzako bado tumepanga tena, kama sasa hivi Jairos anabeba mizigo huko bandarini. Yaani mme wangu mimi hana hela hata kidogo, sijui kwa nini au ni mvivu.
Usijali, wakati ukifika mtakuwa na maisha tu mazuri. Ila usijali, nitakupa namba yangu umwambie nitafute, kuna kazi pale nitampa.
Ehe, we Jairos, umekaa tu hapo, wenzako wana hela.
Mke wangu, mbona sikuelewi?
Hunielewi? Utanielewa tu. Sisi tunaishi maisha magumu hapa, mwenzako mdogo tu ana gari tatu na nyumba za kutosha. Wewe mwanaume hata kujituma tu hutaki.
Mke wangu, umepatwa na nini? Mbona sielewi?
Sasa nakuacha hapa na haka kajumba kako, utajua mwenyewe.
Haya maisha yatabadilika tu, ni swala la muda. Mbona mimi najituma na ninaona siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupata wafadhali wa maisha tofauti na hapo nyuma. Sasa hivi ni kidogo tu tunakutana na neema ya maisha mazuri.
Sasa unikome, nakusanya nguo zangu na kila kilicho changu, mi naondoka.
Sasa shemeji, utanipigia tu simu likitokea lolote lile. Hata kama mume wako atakuuliza chochote kile, we nipigie simu, mimi nitaongea naye.
Mbona sikuelewi? Kwanza tumefanyia porini. Ala pili, mi nilikuja kwako jumla jumla, mi kwangu nilishaaga, nimeondoka na nimekuja na mabegi kabisa.
Jamani, mimi na wewe kwenye meseji mbona hatukuchati hizo habari na hukuniambia kabisa kama utakuja nyumbani kwangu jumla. Na hata hivyo nisikufiche, mimi sina nyumba, mimi ni house boy, ninafanya kazi kwa mtu. Vile uliniona na gari pale, alikuwa amenituma pia sokoni, kwa lile gari ni la movement tu. Ndio maana nimekuleta hapa, na bosi wangu ni mkali sana, kwa hiyo ninaomba urudi tu kwa mume wako.
Jamani, nyinyi wanaume kumbe ndo mlivyo.
Mimi sina makosa, wewe ndio uliyenitongoza. Mimi sijakutongoza sehemu yoyote, sababu mimi nilikupa namba ukampe mume wako ili tufahamishane michongo. Hasa wewe ukaamua uitumie hiyo namba kunitongoza. Hili ni juu yako wewe na sio kwangu.
Wewe si ulinidanganya jamani.
Wewe hapo shemeji yangu, cha kufanya kwenye maisha, punguza tamaa. Ukiwa na tamaa utatembea na kila mtu hii dunia. Ona sasa, umemtelekeza mme wako aliyekuwa na maisha mazuri kuliko mimi, umemwacha. Si ajabu pengine umemtukana, umemtolea maneno ya shombo, umekuja kwangu. Tumeishia hapa msituni, mimi nimefanya vyangu nakwambia tena urudi kwake. Hivi hapo kwa mfano unarudije kwa mme wako? Yaani wewe tamaa ishakupotezea mwelekeo wa maisha yako yote.